Amorim ametimuliwa rasmi. Nini kilitokea? Manchester United imemfuta kazi Ruben Amorim kama head coach baada ya miezi 14 tu akiwa klabuni. Uamuzi huu ulitangazwa tarehe 5 Januari mwaka 2026 na klabu ikisema ni wakati mwafaka wa kufanya mabadiliko ili timu ipate nafasi bora msimu huu. Amorim alikuwa amejiunga Novemba 2024 na kusukumwa kuchukua nafasi ya Erik ten Hag. Mbali na kufika kwenye fainali ya Europa League, timu ilipata matokeo duni ligi kuu na kuishia nafasi ya sita msimu huu kabla ya kufukuzwa. Kwa nini alifukuzwa kazi? Sababu gani haswa ambayo imepelekea kocha Amorim kufukuzwa kazi? Sababu kuu zilizoonekana ni pamoja na matokeo yasiyoridhisha. United haikuonyesha maendeleo ya kutosha na ilikuwa na rekodi duni ya ushindi msimu huu na uliopita. Nyingine ni mvutano na uongozi wa klabu. Mahusiano yake na watu muhimu ndani ya klabu, hasa Director of Football Jason Wilcox, yalionekana kukwaruzwa. Kulingana na taarifa, uchokozi mkali ulioibuka kwenye mkutano mmoja kati yao ulionyesha kuwa uhusiano haukwenda vizuri. Lakini pia ukosoaji wa wazi kwa utendaji wa klabu, kauli zake za hadharani juu ya jinsi ambapo ukosoaji wa wazi kwa utendaji wa klabu, kauli zake hadharani juu ya jinsi mambo yalivyokuwa ndani ya United zikachochea hasira na kushindwa kumshawishi uongozi kubadilisha msimamo wao. Lakini kauli yake ya kusema sina hofu ya kufukuzwa kazi na sio kocha bali ni meneja, hii inahusianaje na yeye kufukuzwa kazi? Kauli yake kuhusu kufukuzwa kazi mnamo Septemba 2025, Amorim alisema hadharani kwamba hatakuwa na hofu ya kufukuzwa kazi, akisema kufukuzwa kazi hakumtegemei. Hii ilikuwa ni kauli ya wazi kuelekea presha za kazi kwa kipindi hicho, lakini kauli yake ya sio kocha bali ni meneja, hii ndio imezua gumzo za hivi karibuni. Kwa siku ya jana alizungumza kauli hii. Siku iliyotangulia kufukuzwa kazi, Amorim alizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Leeds United. Alisisitiza kwamba alikuja Manchester United kuwa meneja na sio kocha, na sio tu kocha, kwa maana ya kwamba head coach, akisisitiza anataka nafasi kamili ya kufanya maamuzi ya uongozi ikiwemo juu ya uamuzi wa wachezaji, mfumo wa ushirikiano ndani ya klabu. Je, wewe unafikiri kauli hiyo ndio sababu kuu ya kufukuzwa kazi? Kwa ujumla, kauli yake ya kusema kwamba yeye sio kocha bali ni meneja ilichangia sana hali ya kuibuka kwa hadharani. Kauli yake ya kusema kwamba yeye sio kocha bali meneja ilichangia sana hali ya kuibuka hadharani, imekuwa mchangiaji muhimu katika uamuzi wa uongozi kumfukuza kazi. Hii ni kwa sababu ilionekana kama changamoto ya wazi kwa utaratibu uliopo ndani ya klabu ambayo uongozi una mamlaka juu ya zaidi kuliko kocha mwenyewe. Uongozi wa Manchester United uliendelea kuhitaji nafasi yake kama head kocha na si manager, jambo ambalo lilionyesha wazi tofauti na mtazamo. Hata hivyo, si kauli hiyo pekee iliyokuwa sababu, pia ilikuwa ni mchanganyiko wa matokeo duni, mvutano wa ndani na ukweli kwamba uongozi haukuona maendeleo ya kutosha. Amorim alikuja Manchester United kama kocha maarufu mwenye mafanikio Ulaya. Aliongoza timu kwenye ligi ya Europe Final na kuwa msimu mgumu wa ligi kuu, na kauli zake za hadharani zikawasababisha uongozi na vyombo vya habari kuibua mjadala juu ya mamlaka yake ya ndani ya klabu. Hatimaye uongozi uliamua kwamba ni bora kutafuta mabadiliko. Mimi ni Steven Kamili na hii ni Spruce Update. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.